Kuja mimi na Frenki.
Tunawasaidia mbona tumepiga kazi kwa
Anasema eti
Wananilia alafu
Naenda wapi dogo? Toka nje. Toka nje. Nitakupiga, toka nje. Rudi nje huko. Rudi. Rudi huku. Rudi huku. Moto umeshahama, hamna moto, utaenda umehama. Huo moto umeshahama, urudi na huku. Umehama. Hatari, hatari. Kuna moto mwingine huko. Umevunja. Moto zivuke. Kuja mimi na Frenki.
Tunawasaidia mbona tumepiga kazi kwa
Umevunja. Moto zivuke. Kuja mimi na Frenki.
Tunawasaidia mbona tumepiga kazi kwa
Umevunja. Moto zivuke. Kuja mimi na Frenki.
Tunawasaidia mbona tumepiga kazi kwa
Moto umeshahama, hamna moto, utaenda umehama. Huo moto umeshahama, urudi na huku. Umehama.
Hapo. Piga moto hapo, piga maji. Apige chini hapo. Hapo hapo. Sawa sawa.
Mimi naitwa Ahmadi Nchola, ni mwenyekiti kwa majina naitwa Ahmadi Nchola, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara mkoa wa masoko mkoa wa Mwanza, na vile vile mimi ni mfanyabiashara. Lakini swala la tatizo la moto hili limetokea kweli majira kama ya saa 10:30, lakini taarifa mimi nilizipata saa 11:30 wakati nimejiandaa kwenda kusali saa asubuhi.
Baada ya kupata taarifa hizo, mimi nilinyoka moja kwa moja kuja kwenye soko hili, na kweli tukio nimelikuta na nikakuta watu wameshahudhuria wengine. Kundi la kwanza nilikuta hapa ni wafanyabiashara na raia waliozunguka soko hili, na kundi jingine vile vile liliwahi kufika hapa ni zimamoto na polisi vile vile, usalama walikuwepo baadhi walikuwa na viongozi wa mkuu wa wilaya alikuwepo, Mheshimiwa katibu wa wilaya alikuwepo wa chama, Mheshimiwa diwani Gombe Gombe, Mheshimiwa.
Hali unaionaje sasa hivi?
Hali ninavyoiona mpaka sasa hivi kweli nashukuru soko limeshazimwa sasa hivi, lakini nashukuru wananchi kwa ujumla wote wamejitahidi kuhudhuria hapa na wamejitahidi kudhibiti moto huu. Angalau athari imetokea, nusu imebaki na nusu imekufa. Kwa kweli niseme tu kwamba kwa mfano upande wa wafanyabiashara, ndugu zangu, tuwe watulivu kwa wakati huu kwa sababu hili swala serikali tayari imeshaliona, na mimi vile vile nitajaribu kuliongelea, niseme kwamba serikali basi iliona kwa mapana na marefu ili itoe msaada mapema kwa watu waliopata janga hili, ni wafanyabiashara wenzangu. Labda niseme tu hivyo.
Taarifa tukio hilo nimepata saa 10:30 usiku alfajiri. Ndio imetokea hili tatizo. Kama saa 10:30 mimi napigiwa simu. Sasa mimi naishi maeneo ya karibu kidogo, sio mbali sana. Napigiwa simu na mtu anaishi mbali, ananiambia bwana, nasikia kama soko linaungua, nikamwambia subiri niamke kwanza nitoke nje niangalie. Natoka nje hivi naangalia, ndio naona moto mkubwa sana, afu nikajua labda hoteli ya Spain ndio inayowaka. Nasogea karibu, ndio soko letu ndio linawaka moto. Cha kwanza tulikuta kwanza ulinzi kwanza wanazuia kwanza, serikali inazuia kwanza watu kuingia ndani. Yaani baadhi ya watu ndio waliingia ndani, baadhi ya watu watoa labda vitu vyao kidogo, sio kwa huku chini, labda watu wa juu juu. Umeona, ndio kwa na mashaka. Lakini chini huko ndio hasara kubwa sana kwetu sisi. Wito uliopo labda serikali tuje iangalie eneo la moto, watu walioathirika na moto nini, basi waje watathmini hali iliyopo. Kama tutapata chochote basi tutamshukuru Mungu vile vile.
Kuwa eneo la tukio, ndipo tukaanza kuzima moto, kwa kuwa moto ulikuwa unaelekea upande wa magharibi ambao upepo ulikuwa unavuma mkali sana. Maaskari walikuwa katika upande wa mashariki, lakini walikuwa wanajaribu kuzima katika ule upande, ndipo wakafanikiwa wengine kuingia katika upande ambao moto ulikuwa unaelekea na kuanza kuuzima. Lakini hadi sasa hivi bado moto unawaka kidogo kidogo, wapo wanaoelekea kuuzima kuelekea mwishoni. Lakini hali watu wamepoteza mali nyingi sana. Kuna wengine wanasema mali ndio zilikuwa zimefika kutoka China, walikuwa wameshaingizwa ndani ya soko, lakini wote hao wamepata hasara. Lakini chanzo cha moto huu wanasema ni mamalishe ambao walikuwa wameacha maharage wameweka katika majiko, ndipo moto ilikuwa chanzo cha kuwaka kwa sababu ya maharage hayo ambayo yalikuwa yamewekwa huko.
Labda wewe taarifa hii umeipata ukiwa wapi?
Hii taarifa baada mimi kuamka asubuhi nikaona umeme mji mzima umezima na kuona upande wa mlango mmoja kuna moto mkali sana. Baada ya kufika eneo la msikitini nikaambiwa moto unawaka eneo la mlango mmoja, soko lote limeungua. Ndio taarifa nikapata. Alafu baada ya kumaliza kusali ndio nikawa nimeelekea katika eneo la tukio na kuanza kufika kushirikiana na wananchi ambao walikuwepo kwa ajili ya kuzima moto.
Naitwa Ernest Matondo Masanja, mwenyekiti wa Machinga Taifa. Janga hili ni la kitaifa kwa machinga kwa sababu walioathirika ni machinga. Machinga wengi wamepoteza mali zao ambazo walikuwa wengi walikuwa wana robota zao. Na machinga walioathirika sana ni zaidi ya vibanda 150. Na walikuwa na kila banda lilikuwa na zaidi ya watu watatu mpaka watano. Kwa hiyo waliopata janga hili limewapata ni watu wengi sana. Kwa hiyo tuiombe tu serikali iangalie kwa makini, kuangalia watawafadiaje. Watu walikuwa wamekopa mikopo, biashara zao ina maana zimesimama, watarudisheje mikopo? Serikali waangalie vizuri ili iweze kuwasaidia machinga walioathirika. Vile vile soko hili litengenezwe kisasa sasa, kwa sababu limeharibika, liweze kujengwa kisasa, liweze kuweka miundombinu ambayo niweza kupitika, kwa sababu zimani moto wamewahi mapema sana, lakini walipowahi walishindwa kuingia kwa sababu ya nini? Ya miundombinu ambayo ilikuwemo humu ndani, wangeweza kuokoa mapema sana. Asanteni sana.
Okay, mwenyekiti, labda tusaidie chanzo cha moto ni nini?
Chanzo cha moto kinachosemekana labda kuna mamalisha ambao walikuwa wanaweka wanapika maharage yao wanaacha yako jikoni. Inasemekana ikawa ndio chanzo cha moto ule.
Okay, labda una wito gani sasa kwa wafanyabiashara wenzio?
Na nawapa wito wa wafanyabiashara wenzangu, machinga wenzangu, wawe wavumilivu wakati serikali ikiandaa utaratibu ya kuwasaidia.
Kwa majina anaitwa Hamisi Maginga, jina maarufu Swebe, ni kaimu mwenyekiti wa soko la Mlango Mmoja.
Unazungumzaje tukio hili?
Tukio hili kiasi ni kubwa sana. Tukio ni kubwa Kama unavyoona watu wamepoteza mali zao nyingi na mimi mwenyewe nikiwemo. Kwa hiyo kwa haraka haraka tuwezi kujua tathmini kwa sasa mpaka tutakapokaa ili tuweze kuangalia tathmini na hasara ni kiasi gani watu wameathirika, lakini watu wameathirika sana. Soko lote kwa ujumla, soko lina wafanyabiashara 504 ambao wanaotambulika halmashauri ya jiji kwa ile takwimu ya maandishi, lakini kwa watu tuliomo huku tuko watu zaidi ya 1570.
Tu waweze kuingia na kusaidiana na fire na polisi pamoja na watu wengine kuzima moto. Na wao kwa kundi kubwa sana la wao wananchi wakawa wamebakia nje, na tuliwaambia kwamba waendelee kutulia wakati kazi zinafanyika, serikali inaendelea kufanya kazi yake pamoja na vyombo vingine, lakini pamoja na wadau wakawa kwa kweli wametii, wametulia. Na kwa kweli niseme tu mpaka sasa hakuna madhara yaliyomtokea mtu mwenyewe au mwananchi nje ya hiyo mali ambazo zimeungua. Lakini pamoja na hayo, wakati sasa jitihada zinaendelea na vyombo vinafanya kazi na pamoja na fire, lakini kukaa na wenzetu wale wachache ambao wanaona kabisa kwamba inapotokea dharura basi wao wajipatie kipato. Polisi wamejitahidi kuwadhibiti hao, wamewadhibiti na wale wajanja waliokuwa wanachukua chukua mali wakarudisha zile mali. Tukawa tumewadhibiti kabisa wale wabadhirifu ambao hawana huruma yoyote. Kwa kweli ile mali kama imedhibitiwa, ulinzi ukaimarishwa sasa kona zote za soko. Na hivyo unavyoongea kama unavyo nini, askari kwa kweli wameimarika kila upande, kila upande ambao tunajua kabisa kuna mpenyo wote ambao watu wanaweza akachukua mali yote. Lakini niendelee kuwapongeza wananchi kwa sababu wakati moto unaendelea na huku jitihada zinafanyika za kuzima, kuna mali ambazo tunaziona ziko hapo mbele, majola ya viatu na vitu vingine vimeweza kuokolewa hivyo na vimeweza kutopata hayo madhara ya moto. Lakini mpaka sasa siwezi kuzungumzia tathmini yoyote kwa sababu wananchi wote au wafanyabiashara wa hiyo soko tumewazuia, wako nje, wakati sasa moto unaendelea kuzimwa kabisa, kwamba wasiingie kwanza, na punde si muda mrefu tutawaruhusu ili waweze kuingia sasa, na atakapokuwa wamekaa kwenye maeneo yao kwa kushirikiana na uongozi wa soko, basi tutaweza kujua kila mmoja ana kitu gani ambacho kimeungua, na mwisho wa siku tutatoa tathmini iliyo sawa na iliyo nzuri au iliyo halali.
Kwamba tumeweka ulinzi wa kutosha, tuliweka vikosi vyote vya ulinzi pamoja na askari wetu wa jiji wote wako hapa kuhakikisha kwamba hakuna mali yoyote itakayoibiwa. Na niseme kwa dhati, nitoe onyo kwa wale waliozoea kutumia majanga haya kama fursa, niwaonye wasijaribu kabisa. Moto tumeuzima, lakini moto wa jeshi la polisi uko pale pale. Yeyote atakayejaribu kuiba au kufanya sintofahamu, ule moto utamwendea na yeye atakuwa jivu kama jivu tunaloliona hapa. Wakae mbali wala wasisogee hapa. Niwahakikishie wananchi wa Mwanza waendelee kuwa watulivu katika hali hii. Tunaendelea na udhibiti, na baada ya hali kuwa imetulia, tutaanza kuwaruhusu sasa wale wananchi wenye mali zao kuja kuziondoa au kuja kufanya tathmini ya hasara walioipata. Mwisho niwashukuru sana sana wananchi wa Mwanza, wameonyesha ushirikiano wa hali ya juu. Kwa mfano, kuna haya maji machafu, mimi naita maji ya mashetani. Leo maji ya mashetani yamekuwa maji ya malaika. Tumeyatumia kuzimia moto na yamefanya kazi nzuri sana.
Mimi ni Assistant Commissioner Juma A. Kuyamba, ndo kamanda wa zimamoto wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mwanza. Lakini na mpaka muda huu tumecontrol moto 90%. Pia tuliweza kupata gari ya water bowser ya Nile Perch na imetusaidia sana kwa sababu miundo mbinu hapa maji sio rafiki. Kwa hiyo maji hapa tulikuwa tuna shida, alafu baadaye tukapata Mwamuwasa magari mawili yakatuongezea nguvu ya kutuongezea maji kwa kutufanyia water relay, na tunashukuru imetusaidia sana na tumeweza kucontrol moto huo. Isipokuwa miundombinu ya hapa si rafiki, kwa sababu barabara unaiona hii imekuwa ni nzuri, lakini ukiingia humo ndani hakuna nafasi ya kupita kwa askari wetu na pia kwa zile hozi zetu kwa ajili ya kuzima moto.
Tunawasaidia mbona tumepiga kazi huno mwanzo. Sasa anasema eti nani moto ndio.